Mwitikio ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanazidi kuitikia, japo tiketi bado ziko nyingi, na niombe vile vile mashabiki wa Simba waendelee kununua tiketi ili kesho tukatimize mipango yetu.
Yote kwa yote, wana Simba pengine wanatamani kuiona mechi ambayo inakwenda kuwa na furaha kwa upande wao. Inawezekana kitu gani ambacho mmewaandalia tofauti na mechi nyingine nyingi sana ambazo walikuwa wanaishuhudia Simba kwenye uwanja wa Mkapa?
Tumewaandalia burudani na tumewaandalia ushindi ambao tuna imani kwa ubora wa timu yetu tunakwenda kupata pasina shaka. Aina wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo wana Simba, tumewaandalia burudani kubwa kutoka kwa Chama, burudani kubwa kutoka kwa Sakho, burudani kubwa kutoka kwa Kibu, burudani kubwa kutoka kwa Phiri, kwa Okrah, kwa Muzamir Yasin, kwa Manula, kwa Josh. Kwa hiyo burudani iko dakika 90.
Sawa, msimu uliopita tumeona mlifanya vizuri kitaifa, lakini kimataifa mlikuwa mnafanya vizuri kimataifa, lakini kitaifa huku mlishindwa kutetea ubingwa. Msimu huu mmejiandaaje kwa ajili ya kurudisha tena ile ubingwa wenu, lakini pia kufanya vizuri kimataifa ambao tunajua mipango yenu ni kufika nusu finali?
Kwa sasa hatuangalii kabisa mipango ya humu ndani. Akili yetu kubwa ni kesho. Kila mwana Simba anawaza kesho tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo tukishamaliza kuingia hatua ya makundi kesho, ndiko tutaanza mipango ya kuangalia humu ndani tunafanyaje. Lakini kwa sasa tunawaza, tunafikiria kila kitu kuhusiana na hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Sawa, hamasa ya mashabiki tunaiona kama wachezaji, inawezekana umepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, hamasa yao ikoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Hamasa ni kubwa, wachezaji wana kiu kubwa ya kucheza mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kufungua historia mpya katika maisha yao, na maisha yao ni kuona ya kwamba wanashiriki michuano kama hii mikubwa ya Afrika. Ligi ya Mabingwa Afrika ni ngazi kubwa ya mashindano barani Afrika, na wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji wa kaliba kama hii. Sisi hatukutoa fedha nyingi kumsajili Moses Phiri kwa ajili tu ya kuja kucheza humu ndani. Moses Phiri tumemsajili kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwenye michuano mikubwa kama hii. Tumemtoa Augustine Okrah nyumbani kwao Ghana, sio kwa sababu aje hangaike na kina Gwambina na kina Ihefu na watu kama hao. Tumemleta aje hangaike na kina Ahal na kina Mazembe na kina Zamalek. Kwa hiyo michuano kama hii ndio michuano ya hadhi ya wachezaji wa Simba Sports.
Okay, Simba inawakilisha kimataifa, lakini pia watani wenu wa jadi Yanga pia inawakilisha kimataifa. Timu zote zinawakilisha kimataifa, inawakilisha nchi kimataifa. Wewe unawazungumzaji watani wenu kuelekea mchezo wao pia wa kesho ambao kule walitoka sare, lakini huku inakuwaje? Unazungumziaje hili?
Kuna kuwakilisha taifa na kuna kushiriki. Sisi ndio tunawakilisha taifa kwa sababu tunafanya vizuri na taifa linaheshimika. Kwa hiyo wengine wanashiriki tu mashindano ya kimataifa kwa muda. Muda ukipita kila mmoja anarudi kwenye eneo lake la kudumu. Kwa hiyo kuhusiana na mechi yao ya kesho sina cha kusema, kila mtu atavuna alichokipanda. Ninachokijua mimi Simba Sports, kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama tunaingia hatua ya makundi mapema.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.